Sema kuishi kwingi ni kuona mengi. Mtazamaji, densi ya zumba ni mtindo mpya nchini lakini ambao umeshika kasi hasa kwa kutumika katika mazoezi ya viungo. Ni muziki ambao wapendeza na manufaa yake ni mengi, mojawapo ni kupunguza uzito wa mwili. Hii hapa taarifa yake kuhusu utamu wa zumba iliyotayarishwa na Agnes Penda.
Ni katika mojawapo ya kumbi hapa jijini Nairobi, na unakutana na watu tofauti hapa wakinengua viungo kwa mitindo ya aina. Kwa mgeni utadhani wako katika hafla ya burudani au densi, lakini ukweli wa mambo ni wapo katika zoezi wala sio densi kwa raha zao tu. Zoezi la zumba ni densi ya kipekee inayotumia muziki wa aina yake na mitindo ili kuwafanyisha wachezaji mazoezi ya viungo. Zoezi ambalo limekuwa maarufu humu nchini kwa wale wenye kutaka kupunguza uzito au mwili kuwa imara. Na hapa hakuna anayetaka kuachwa nyuma. Kulingana na mkufunzi mwanzilishi wa densi hii hapa nchini Bi Elizabeth,
Inaitwa Dance Fitness Program ambayo ilianzwa kule Colombia na jamaa fulani anaitwa Beto Perez.
ilikuwa mwaka 1990 na sasa ni mazoezi ambayo yameshika kasi ulimwengu mzima na kuwa na ile sifa ya kunyosha viungo, na hata wale walio na uzito wasiopendelea basi zumba imekuwa jawabu.
Nilizaa mtoto wa pili, nilishindwa ku maintain my normal weight. So immediately I came back from maternity, nika join. And so I've been able to motivate and keep fit.
Na muziki ni ule wa kufurahisha nafsi, kwani umechanganya mitindo ya densi kama cumbia, salsa, mambo, flamenco, soka, samba, bhangra na kadhalika. Na humu nchini muziki kama bongo na chakacha zimejumuishwa.
Tunakubaliwa kufanya 70% Zumba na 30% anything else that is trending in the world.
Manufaa mengine
Kwa maana sasa ukuja hapo una relax, unasikia umejipatia nguvu, na kama ni stress unasikia imeenda kabisa.
ni kufuatia sifa hizo, nami nikaona nijaribu, pengine huenda nikafaidika, japo sikuwa nazo nguo zinazostahili. Sio rahisi sana kwa mtu anayefanya kwa mara ya kwanza. Nilishindwa, lakini baadaye nikashika kasi. Ama kweli zumba yachangamsha. Na kwa sio vigumu, kwani kusakata densi tu ndio inahitajika na kufuata jinsi gani mkufunzi anavyocheza. Iwapo unafurahishwa na midundo na mitindo ya zumba, basi jiunge, usiachwe nyuma. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Naam, Agnes Penda, asante sana. Umejaribu hapo mama, lakini itabidi ufanye bidii zaidi. Mtazamaji, basi studioni niko naye Bi Elizabeth. Karibu katika studio zetu za KTN Leo Jumamosi.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru.
Moja kwa moja, hii zumba ni nini?
Zumba kama nilivyosema ni dance fitness program, sijui naweza kusemaje in Swahili.
Amina neno. Naam.
Ni dance fitness program inakusaidia kupunguza uzito wa mwili na unaweza kutone your body na pia ina improve your mood.
Naam. Aha.
Kama wewe mtu ulikuwa unakuwaga hivi, ukishafanya Zumba utakuwa tu cloud nine.
Ehe. Lakini za kucheza kuna mtindo maalum mtu atakana acheze ndo apunguze uzito. Mimi nafikiri nikikaa nyumbani kwangu nikifungua redio muziki kidogo nianze zile zangu za polepole, ama kuna mtindo maalum ambao lazima ucheze ndio uweze kukata mafuta.
Ni dance fitness but lakini mpaka inabidi incorporate fitness aspect.
Aha.
Kwa hivyo kuna kama kufanya hivyo ndio utafanya tumbo, vitu kama hivi, take care of the arms, kufanya kama kukick huku ndio take care of those areas.
Aha. Naam. Naam.
So you have to incorporate fitness into it.
Aha. Kwa hiyo kuna mitindo mingi humu nchini haswa ambao kila siku tukifungua vyombo vya habari, tukinunua magazeti, kula hii, fanya hivi utakonda, funga hapa.
Yeah.
So hii zumba hii kwa mfano nitaka kupunguza haya mafuta yangu ya hapa chini ya mikono na nitumia mtindo gani kupitia zumba?
Kwa mfano kama ni hapa ni merengue, merengue kuna a lot of movements na kuenda hivi.
Naam. Aha.
Yeah, kwa hivyo hiyo itakuwa ni merengue.
Naam.
Kama ni tumbo kuna kama hiyo bhangra na yeah, bhangra na salsa.
Aha. Aha.
So this you do a lot of this.
Naam.
Kwa hivyo hapo itakuwa ina target tumbo.
Aha. Naam. Na je, siri kwanza una umri wa miaka mingapi?
Nimetimiza 54 last month, July 25th.
Aha, miaka 54.
So niko miaka 54.
Hongera, unapendeza sana.
Asante.
Unajua mimi na wewe tukiketi hapa.
Nina watoto wanne na wajukuu wawili.
Aha, na vipi uliweza kupoteza tumbo kabisa? Unajua hilo ndio tatizo bwana.
Nikikuonyesha picha zangu za about 5 years ago huwezi kuamini.
Aha.
Nilivyoanza tu Zumba nikaipoteza within about a year, kapotea.
Naam. Aha. Kwa hebu ngoja tusimame kidogo Bilizi. Mimi nataka unionyeshe hapa jinsi ya ili tumbo langu kidogo lipotee. Sasa kwa mfano ningetaka mazoezi ya kupoteza tumbo na kufanya hizi kidogo zishikane.
Sasa itabidi ufanye kama hizo nilikuwa nakwambia za Bhangra, ina a lot of this.
Aha. Aha.
Yeah, ina a lot of this. Kwa hivyo utakuwa una work out the core ambayo ndio hapa hapa.
Aha. Aha. Hebu kidogo mimi nataka shika hii hapa, unajua ndio pana matatizo hapa. Utafanyaje sasa?
Okay, unataka nikuonyeshe tena? Sasa kuna muziki.
Ehe, vizuri.
Yani itakuwa ukifanya hiyo kama Bhangra au unafanya kitu kama hivi.
Ehe. Unajiachilia kabisa. Aha.
Actually hujiachili. Siri ni kwamba unashikilia tumbo ndani unavyocheza.
Unashikilia tu. Aha.
Yeah.
Mara ngapi kwa siku?
Mara moja at least if you can do Zumba twice a week utakuwa unatatua hilo tatizo la tumbo.
Naam. Ehe. Na je, kula?
Kula, mimi kwa umri wangu kila kitu ninachokula ni brown. Brown ugali, brown sugar, brown kila kitu.
Aha. Kwa hivyo haisaidii kama huli vizuri na wafanya mazoezi ya zumba.
Yeah, huwezi kwenda, huwezi kusema kama unataka kufanya mazoezi ya Zumba ukaenda nyumbani ukala Mount Kilimanjaro ugali, ukasema, "Oh, mimi nafanya Zumba lakini sipotezi uzito."
Naam. Ugali. Uzito. Naam.
Unaanza kucomplain.
Aha.
You have to eat moderately.
Naam, Biliz, shukran sana kwa mawaidha yako.
Ndio. Nashukuru sana.
Tukitaka kukupata tutakupata wapi? Kurasa yako ya Twitter?
Niko at Liz Baregu Twitter na Liz Baregu pia Facebook.
Naam. Naam. Bila shaka. Natumai katika siku za usoni nitaweza kuwa na wewe tena, utaonyesha zaidi ya kukata mafuta sasa kule kwingine.
Asante sana. Nashukuru. Nashukuru.
Sawa.